Dakika 90 kutamatika, Young Africans kushindwa kufika katika hatua ya fainali, na hivi sasa tunavyozungumza fainali wanaenda kucheza Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Azam FC. Nipo na mzee Sudi hapa, shabiki kindakindaki wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hivi sasa kwa wana Simba ni vicheko na furaha baada ya mtani wao kushindwa kwenda mbele, lakini ukiwasikiliza baadhi ya maneno ya mashabiki wa Simba wanakuambia walikuwa wanamuhitaji zaidi Young Africans, waende wakamuulize maswali magumu, kwa nini pale Meja Jenerali Isamuhyo aliweza kutoa sare. Mzee Sudi, habari yako?
Salama tu, salama, nashukuru Mungu, lakini kutokana na fainali ya leo, nusu fainali ya leo, mimi sikuipenda sana.
Ndio.
Na sikuipenda sana kwa sababu kulikuwa hakuna ufundi, sijui labda sababu ni uwanja au la tu ni aina ya wachezaji wenyewe. Inaonekana Yanga wachezaji wameflop sana, viwango vyao vimekuwa chini.
Ndio.
Yanga imekuwa inacheza kwa kumtegemea mchezaji mmoja tu. Mchezaji akiwa wiki au akibanwa au wakimfanyia marking sana, basi Yanga haiwezi kufanya chochote. Ni nani? Okello. Yanga kipindi cha msimu uliopita waliochukua ubingwa, Yanga walikuwa na wachezaji watatu hatari sana.
Ndio.
Walikuwa na Mudathir Yahya kwenye moto, walikuwa na nani? Walikuwa na Max Nzengeli kwenye moto, na Max Nzengeli ndio alikuwa kama engine ya Yanga. Yanga spidi na tempo na vitu kutokea kwa Yanga vilikuwa vinasababishwa na Max Nzengeli. Pia pembeni alikuwepo Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua wakati katika ubora wake alikuwa anaonyesha ufundi wa ajabu ajabu kabisa Tanzania hapa. Hata washabiki wa Simba walikuwa wanakubali, wanasema kweli katika wachezaji huyu ni mchezaji, lakini sasa ameflop.
Ndio.
Ameflop, hatujui ni fatiki au je uwezo wake ndio umefika mwisho au la. Kuna umri ukifika huwa kuna kiwango badala ya ku rise up kupanda, huwa kinaanza kushuka taratibu, ana flop. Inawezekana ameflop. Sasa Yanga wanatakiwa wafanye reshuffle. Hilo la kwanza. La pili ni mwalimu. Mwalimu siwezi kusema ni mbaya.
Maureen.
Morin siwezi kusema ni mbaya, lakini Morin bado hatoshi kuifundisha timu ya Yanga. Ndiyo maana Yanga ukiwaangalia tokea amechukua Morin timu, bado Yanga haijarudi kwenye rizimu yake Yanga ile.
Ndio.
Lakini kwa sasa angalia tokea amechukua Steve Barker Simba, unaiona kila siku inaendelea kuimarika na kila siku anazidi kuwapa nafasi vijana.
Ndio.
Ni kwa nini? Ni kwa sababu anataka awe na kikosi kipana ili atakapokuwa anaingia kwenye ushindani, basi yeyote anaweza kumtumia na kwa uwezo ule ule, na atamuofa kitu kile kile alichokuwa anakitaka.
Ndio.
Kwa hiyo Simba kwa sasa wako vizuri, hawajajipata kwa 100% kwa sababu combination kwa watu wa sisi wa mpira, combination ya Simba bado haijawa supaku.
Ndio. Ndio.
Lakini Simba, tofauti ya Simba na Yanga, tofauti ya Simba na Azam, Simba Azam wanaotegemea watu wawili, wanaotegemea Idinado, wanamtegemea na Faisal Toto.
Ndio.
Simba wanaotegemea watu zaidi ya watatu, zaidi ya wanne, na hata walioko benchi wakiingia utaona wanakuja kuonyesha kitu cha tofauti. Hii ndio tofauti ya Simba na Azam.
Mzee Sudi, siku hii ya leo Azam FC waliwawini wapi Young Africans wakati walikuwa wanacheza pungufu? Mchezaji wao Yoro Diaby aliweza kupatiwa kadi nyekundu kutokana na kile ambacho alichokifanya.
Baada ya kupewa kadi nyekundu ndio Diaby, kilichowasaidia Azam walijua tuko pungufu. Kwa hiyo walichokifanya waliongeza commitment. Hali ya kujituma iliongezeka. Hiyo ndio iliyofanya Yanga ikawa ni ngumu kuweza kuipenya ngome ya nani. Na ukiangalia kuna mtu mmoja leo amesema vichwa day.
Yeah.
Vichwa day kwa maana magoli manne yote yamefungwa kwa vichwa.
Magoli yeah. Magoli matano.
Magoli manne ya la tano sio la kichwa.
La kichwa la tano si ilikuwa ni Mutambala baada nane Baka la kichwa.
La kichwa, sawa sawa, la kichwa. Na la tano ni la kichwa. Alipiga kichwa Diarra kufikia mpira ya. Magoli yote matano ni magoli ya vichwa. Ndio maana watu wanaita vichwa day.
Kichwa de.
Kwa nini tunasema magoli ya vichwa? Magoli ya vichwa mara nyingi yanakuwa sio magoli ya move, ni magoli ya kutegemea cross ima set pieces.
Na magoli yote ukiangalia ni ya cross na set pieces ndio yaliweza kusababisha vichwa. Lakini yale magoli ya kiufundi ambayo tunasema kuna penetration pass, kuna watu wamepunguzwa wameingia ndani ya 18, mtu amechagua engo kaweka, hayakuwepo. Hayakuwepo kwa sababu nini? Creativity kwa Yanga imepungua sana, hata kwa Azam imepungua sana. Azam ukiweza kumshika Faisal Toto, Azam imekwisha. Kama hivyo, kama ulivyoona kwa Idinado. Idinado mpira umemshinda tokea kipindi cha kwanza, na kwa sababu tunajua mechi zote za Azam na Yanga, fuatilia. Idinado hawezi kufanya kitu kwa sababu Idinado ni Yanga kindakindaki. Alipata nafasi ya wazi, akarudisha mpira nyuma. Wakati ule tunamjua Idinado, tunamjua sisi, angedribble ya kwanza, angedribble ya pili, ilikuwa ni clear goli. Lakini Idinado hivyo pia alikuwa anacheza chini ya kiwango sana. Umeona? Kwa hiyo ninapenda kusema na nataka kusema kwamba fainali ya Simba na Azam
Na Azam inaenda kuwa ni fainali ya namna gani hasa, namna ambavyo ulivyotazama Simba ilivyocheza siku ya jana na namna ambavyo wekundu wa Msimbazi walivyoenda kucheza, na kimbinu kati ya mwalimu Ibenge pamoja na Steven Barker, inaenda kuwa ni mechi ya namna gani?
Kiufundi hawa ni walimu wawili tofauti. Steve Barker anapenda kucheza mpira mzuri na Steve Barker anapenda sana kuataki. Na ndio maana Steve Barker, ukitaka kujua kwamba anapenda kucheza mpira mzuri na anapenda kuataki, Steve Barker anaingia na viungo 6 kama sio 7. Anaingia na kiungo wa chini, defensive midfield, alafu anaingia na central midfield ambaye ni nani huyo? Anaingia na Kagoma, alafu anaingia na Alassane Kante, anakuwa na Maema, anakuwa na kiungo mwingine, anakuwa na Chama, anakuwa na Mpanzu, anakuwa na Asset Yaura au nani?
Alassane Kante, Elie Mpanzu,
No, au nani huyu? Huyu mwenye mguu wa kushoto huyu. Nani? Ambaye ni gumzo sana kwa wachezaji kwa Simba, hata jana amefunga.
Chama au Libasse Gueye.
Libasa Gwei. Kwa hiyo hawa viungo wengi anaweka kwa sababu gani? Na kwa nini sasa hivi aanzi na nani? Aanzi na typical striker. Aanzi na typical striker kwa sababu anajua nikiwa na force number 9 ataniofa vitu vingi. Force number 9 atachezesha team, force number 9 atashuka, atakuja kukaba, force number 9 pia atakuwa anaacha mashimo kwa ajili ya watu wengine kuyashambulia mashimo yale. Ndio maana leo Simba huwezi ukamwangalia ni nani mtu muhimu wa kumkaba ili asikufunge. Yeyote atakayekuwepo katika safu ya mbele ana uwezo kukufunga. Ana uwezo kukufunga kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya ufundi wa mwalimu. Na isitoshe wachezaji wanamuofa kitu kilicho bora, kilicho bora sana. Kwa sababu kila mchezaji utamuona anachokifanya ni zaidi ya kawaida kwenye mikimbio, kwenye kutoa pasi, kwenye kukaba. Watu walikuwa hawajazoea Chama wakimuona kikaba. Chama alikuwa ameshamzoea akipenda kucheza mpira akiwa huru, lakini sasa hivi Chama anarudi anakaba, sasa hivi Chama anagongana, sasa hivi Chama anaweza akafanya faulo. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kwamba tayari anafuata majukumu anayopewa. Sasa hivi hakuna mchezaji wa kusimama, kila mchezaji anatakiwa afanye jukumu zaidi ya moja, jukumu lake mama na jukumu pia la kuisaidia timu ambalo ni kukaba, na jukumu la tatu ni jukumu ambalo la kufanya mikimbio ili timu iweze kutembea na kupitisha mipira kwenye chaneli. Kwa hiyo Simba ya sasa hivi naiona na nikiangalia na Azam. Azam wanapenda kudefense, ndio nani ya Ibenge.
Nafasi ya ubingwa kwa ufupi tumalizie, unampa nani kati ya Simba na Azam?
Kwa kombe gani?
La CRDB.
Kwa kombe la CRDB Benki, kwa kweli da. Okay, mpira unadunda, lakini pamoja na mpira kudunda, mimi nampa chance Simba. Tena ukiniuliza mara tatu, ukiniuliza mara ya kwanza nasema Simba, ukiniuliza mara mbili nasema Simba, ukiniuliza mara ya tatu nitasema Simba, mara ya nne ndo naweza nikasema Azam. Kwa sababu ya mpira unadunda.
Shukrani sana.
Asante, asante sana.
Huku ligi kuu nafasi bado ipo kwa mnyama ama ni ngumu?
Da, bana, lolote linaweza kutokea kwa sababu hawa watu sasa hivi unakuta sio Yanga ile ya mwaka jana. Yanga mwaka jana akisha kuacha shati hata zingekuwa ni mechi 10. Yaani hiyo Yanga ingekuwa imetoka, lakini mwaka huu Yanga ana in and out nyingi. Anaweza akapoteza mechi au akatoa sare. Akitoa sare Yanga bado ni bingwa. Yaani hapa anachoomba Simba ni Yanga afungwe. Na anafungwa na nani? Labda afungwe tena na Azam. Lakini sioni kimpira Sioni Yanga kwa ukubwa wake, kwa wachezaji wake, kwa benchi la ufundi na pamoja na viongozi wa Yanga ninavyowajua mimi, wafungwe mara mbili na Azam. Yanga ni bingwa nani NBC. Asante sana.